Baada ya kuwa na mapumziko kwa kipindi fulani, Simba waliruhusu baadhi ya wachezaji wao waweze kwenda mapumzikoni. Tuliweza kuona baadhi ya wachezaji wakiwa mapumzikoni. Hii ni kwa sababu ya kuwa na tunasema baada ya kuwa na ngende nyingi za kombe la shirikisho barani Afrika, Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imesimama kidogo. Sasa umefika wakati ambapo inabidi tuone ligi kuu ikirejea na wachezaji wa timu ya Simba wanaanza kurejea ndani ya kambi mdogo mdogo, mmoja baada ya mwingine, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyokuwa kimepangwa. Simba watakuwa na mchezo wao mkubwa sana dhidi ya kikosi cha Tabora United, na utakuwa ni mchezo ambao kiukweli utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na mambo mengi sana, na mara baada ya Simba kumaliza michuano ya kimataifa wanarejea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ili kuweza kuendelea kusaka ushindi. Maana yake ni kwamba Simba inabidi wasafiri kumfuata Tabora United, na watasafiri na safari yao kwa mujibu wa taarifa niliyopenyezewa inaanza siku ya leo, na wataenda kupokelewa kwa mbwembwe kubwa sana pale Tabora, sehemu ambapo haitokuwa game nyepesi kutokana na records za Tabora ambazo wamekuwa nazo. Nikukumbushe tu mpaka sasa Simba wapo kwenye nafasi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza jumla michezo 15, wakiwa wameshinda michezo 13, sawa sawa na ushindi ambao wamepata Young Africans. Ni timu mbili peke yake kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo zimeweza kufunga mabao 13 na kuendelea, kushinda game 13, lakini wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja waliopoteza mbele ya Young Africans, na huo ambao walisare mbele ya kikosi cha Coastal Union. Wamefunga mabao 31 huku ikiwa inaendelea kusalia kama timu ambayo imefungwa mabao machache kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamefungwa mabao 5. Hawa jamaa wana alama 40. Chini yake yuko Young Africans, chini yake yuko Azam FC, chini yake yuko Singida Black Stars, ndipo wanaenda kukutana na Tabora United. Tabora United si wachovu kwa kiasi hiko. Kwenye michezo mitano kabla ligi kusimama walikuwa wameshinda michezo mitatu na kusare michezo miwili. Walisare dhidi ya Tabora, dhidi ya Singida, walikuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Ilikuwa ni sare ya 2-2 na walitoka nyuma wakasawazisha. Lakini pia walisare dhidi ya Coastal Union 1-1. Mchezo mwingine ambao mara yao mwisho kucheza ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 12. So ukiangalia mpaka sasa ni kama hao jamaa wamekaa karibia mwezi mmoja na siku karibia 13 hawajacheza. Siku zaidi ya 40 hawajacheza mchezo mmoja hata mmoja. Lakini hapa katikati walishinda mbele ya Azam. Kama utakumbuka Azam alikula 2-1 pale pale Hassan Mwinyi, wakamfunga KMC na wakashinda mbele ya Young Africans. Hiyo ni kwenye michezo mitano iliyopita. Unaweza ukaona aina ya ratiba waliokuwa nayo. Yaani walimfunga Yanga, wakaondoka kwenda kucheza na Singida, wakasare naye, wakaondoka wakaja wakarudi Dar es Salaam kucheza na KMC, wakamfunga, wakarudi kwao kucheza na Azam FC, wakamtandika, wakarudi kucheza na Coastal Union na mwisho siku wakapata sare. Kulikuwa na baadhi ya tetesi kwamba baadhi ya wachezaji wa Tabora hawakulipiwa vibali vyote. Sasa baada ya vishindo, hatimaye Tabora wamefanikiwa kulipa vibali vya wachezaji 7 waliosajiliwa dirisha dogo, ambao ni Mwanengo Mustafa, anaitwa Akandwa nao, Cedric Zemba, Fikirini Jean Noeli na Chobwedo. Wamekamilisha taratibu zote za kupata leseni. Maana yake ni kwamba Simba wajiandae, kwa maana wachezaji wote watakuwa sehemu ya wachezaji ambao watacheza katika mchezo wa tarehe 2 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Tabora. So Tabora kuna baadhi ya wachezaji muhimu sana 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 ambao anaenda kuwakosa. Miongoni mwa wachezaji ambao anaenda kuwakosa ni pamoja na mchezaji Cedric, Heritier Makambo ambaye atakosekana katika mchezo kutokana na kwamba ni mchezaji ambaye taarifa zinaeleza kwamba ana injury mchezaji, na imeshathibitisha kwamba itawakosa wachezaji wawili Heritier Makambo na Yacouba Songne kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa pale Tabora. Makambo atakosekana kwa sababu ya adhabu ya kadi 3 za njano, huku Yacouba Songne atakosa mchezo huu kwa sababu ya majeraha. Kwenye mchezo wa Tabora Wamepewa ahadi pia kwamba kama watamfunga Simba hawa jamaa wataweza kuvuna kitita cha milioni 50. Hii ndio zawadi ambayo jamaa watapewa kama wataweza kumfunga klabu ya Simba. Na ukitazama Simba kwa siku za hivi karibuni, rekodi zake ni wana rekodi heavy, kwa maana rekodi zao ni nzuri sana. Ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na rekodi big big. Ukiangalia kwa mfano, tukianza kwenye eneo la wachezaji, ana wachezaji takriban watatu ambao wamefunga mabao mengi. Mfano Jean Shalaua amefunga mabao 7 nyuma ya Elvis Rupia, na nyuma yuko mbele ya Clement Mzize, Selemani Mwalimu pamoja na Pacome Zouzoua. Lakini hapo katikati huko Leonel Ateba ambaye amefunga mabao 5. Lakini ukija kwenye upande wa assist, Simba pia wana wachezaji hapo ambaye ni Jean Shalaua ambaye ana assist 5, wakiwa nyuma ya Salum Kibo pamoja na Faisal ambaye ana assist 9. Lakini pia ukiachana na hiyo, ukiangalia kwenye timu ambazo zimepiga pasi nyingi, ukiachana na Young Africans, Simba amepiga pasi 6,036, wakati Tabora wao si wazuri sana kwenye upigaji wa pasi. Inawezekana pia na uwanja ambao wanaotumia wamepiga jumla ya pasi 3798. Hizi ndio pasi ambazo hawa jamaa wamepiga. Ukiangalia mfano kwenye takwimu nyingine ambazo ziko vipi, maana yake unaangalia timu ambayo mpaka sasa imeshinda game nyingi, Simba ni pamoja na hiyo game na hiyo timu ambayo imeshinda game 13. Lakini ukiangalia timu ambazo zimepiga shoot on target nyingi sana, Simba inaongoza wakiwa wamepiga shoot on target 95 kwenye michezo 15. Maana yake ndio timu ambayo inaongoza kushambulia zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara kuliko timu yote. Inafuatiwa na Yanga, Azam. Yanga ana 85, Azam ana 74. Tabora wao wamepiga shoot on target 57 tu kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa nafasi ya 9. Ukiangalia record nyingine, maana yake unaangalia kwenye eneo ambalo timu imeweza kupiga kona nyingi, bado utaweza kushuhudia kwamba Simba yupo nafasi ya pili, nafasi ya kwanza akiwa Yanga. Simba amepiga kona 86. Matokeo yake ni kwamba hii timu inashambulia sana. Tabora nafasi ya 14 wakiwa wamepiga kona 50 mpaka sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara. So ila hizi ni namba ambazo zipo kwa ajili ya kututengenezea taswira utakuwa ni mchezo wa namna gani. Hazina cha kufanya juu ya dakika zile 90. Unaweza ukawa na namba nzuri sana za kusifika, lakini mwisho siku ukaja kupoteza kwenye mchezo na timu ambayo imekuwa na namba nzuri. So unahitaji kujidhatiti, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Simba, na mimi nauita mchezo wenye hadhi ya ubingwa kwa sababu this is must win game kwa Simba. Ili itategemea matokeo yake ya Yanga yatakuwaje, ambapo Yanga wao watakuwa na mchezo siku ya tarehe 1 ya mwezi wa pili ya mwaka 2025. Mtanzania, asante kwa kuwa nami. Usisahau kusubscribe na uniambie, je, Simba atatoboa ama la? Wacha tubeti kwa pamoja na mambo yatakuwa yanaenda mukide eshpredede.